Welcome back. So today we are in Kilifi County and we have just a beach boy, yeah, who is just giving us a direction to one of the most decorated beaches in Kilifi County. So tumekuja kuangalia jinsi area iko. So this is Kilifi County. We are just walking down the path to see how it looks like. Carlos, leo umetupitisha njia ya nini? Yeah. Hadi usiku wazapita huku ndani huko. Yeah. Yeah? Ah!
Zamani sasa hii njia ilikuwa hiyo barabara
Mm.
Mzee, mimi watumia njia sasa kubaki kuna wanyama wakali au nini.
Mm. Joel, Engineer Joel. Ah. So guys, welcome to Kilifi County. Right now we are on the path. Naelekea pande za beach. So kuzungushwa tu kuangalia njia. So just be patient. If you haven't subscribed, please subscribe. And I think more and more episodes will be coming to you to this YouTube channel. So leo tuko na our great partner, huh? Joel.
Umeanza?
Bonga mbili bwana.
Umeanza?
Eh? Nimeanza episode 1. Hmm? Walking in the jungle.
This is the jungle.
Yeah, this is the jungle.
As you can see, we have nine indigenous trees around.
Uh-huh. Mm-hmm.
Nothing.
So how do you feel being in Kilifi?
It's a cool breeze, man.
Uh-huh.
Yeah.
So this is my second time being in this county.
Yeah.
Hmm? But naona weather. Kitu ambayo inasumbua for now ni weather. Harsh weather conditions. Huh?
You have come to this place where the conditions are a bit better as compared to previous seasons.
Mm. Mm-hmm.
Now is the best time to enjoy walking around as you have an adventure.
Mm. Mm-hmm.
Yeah. The best season.
Yeah. Mm.
Yeah.
Okay.
Mko tourist tu.
Tuko tourist na Carlos hapa.
Yes.
Na Mr. Carlos. So Victor, tuambie kama mwenyeji wa Kilifi hapa. Ha?
Hapa Hapa fully enjoy hapa.
Hapa fully. Mm.
Hai. Hapa fully enjoy.
Fully enjoy.
Unajua tuko na tourist Victor lakini hatuambii kitu chochote.
Abongi.
Eh? Abongi kabisa. Mm.
Aneni.
Aneni chochote.
Hii ni mambo gani?
Mambo gani?
Mambo gani sasa? Hii mambo gani sasa?
So hii ndio masaa. Tushafika kwa beach. Hmm? Uko poa? Joel, maji sasa imepotea bana. Ha?
Ilikuwa imeenda kugraze.
So hii ndio inaanza kurudi rudi. So unaangalia nini? Unaenda iko sahi. Mm.
Noma.
Najua ushazoea maji ikiwa. Sasa hakuna maji. Wow. Hapa. Ha?
Sasa ndio masaa mzuri nafaa nisimame katikati picha.
Ha.
Sawa. Na leo mbona
Ah, huwa yanapotea, alafu yanaanza kurudi kuanzia saa 10.
si ile siku tulikuwa hapa sasa.
Last time tulikuwa hapa, sasa unajua iko imepotea. Wewe unaweza tuambie maji huwa inaenda wapi ikipotea?
Sijui, huwa inaenda huko deep sea.
Hmm?
Kwani inaenda kutembea wapi alafu?
Sasa
Maji inaenda deep sea kufanya nini?
So sasa hivi unaweza enda pale uanze kushindana nao kurudi.
Huwa inategemea pia na upepo. Zaidi upepo inaenda.
So sasa hivi upepo inafukuza huko.
Sasa upepo inarudi hivi sasa hivi.
Sasa imeanza kurudisha hapo.
Inarudi na maji.
So asubuhi maji inakuanga imekauka yote, ni mchanga tu tupu. So upepo, which means hii maji ina na pressure upepo.
Sasa unajua hii ni maji ina flow.
Okay.
Kumbe anakurecord pole pole.
Unajua kama tourist, eh? Unafaa tuambie the fact.
Nasikia waves inaleta sasa.
Hizo ni waves. Lakini ndo maji inaongezeka saa hii. Hiyo ni uchafu inatoka Tanzania ama wapi huko?
Hiyo si uchafu. Hiyo si ni mimea.
Sasa kama ile gogo ilikuja ile siku ilikuwa inatoka country gani ile?
Sasa Victor nikiuliza mahali na unaona hizo nyasi nyasi hapo. Meaning hapo hakuna maji sasa.
Si ni mawe hizo. Haoni hata kuna ndege imesimama. Hizo ni mawe. Kuna maji. Na hapa sasa ndio pale maji inakujanga hadi na hapa hivi inashuka. Inapigwa na upepo. Naam.
Sasa hii kikupata pale inaweza kukurudisha mbio.
Na mama haiwezi kurudisha. Sasa itakuwa ina
Kwani kuna mimi
A flood area. Na maji yasha.
potea asubuhi. Kama saa hii maji ishapotea tayari. Hii maji mostly huwa inaenda wapi? Kwa sababu kuna mambo mingi ambayo watu wanazungumzia lakini hatujaijua mambo maji huwa inaenda wapi.
Jambo la kwanza, haya maji kwa siku huwa yanaenda mara mbili, yanarudia mara mbili kwa siku, na yakienda huwa kama yanaenda mpaka yaishi, huwa yanachukua masaa 2 sana sana, masaa 2.5. Na yakiwa mengi pia yakiingia huwa yanachukua masaa 2 na nusu. Sasa siwezi nikajua huwa yanaenda wapi ama nini, lakini hayo maji huwa nature tu tayari yanaenda na yanarudi. Yaani hiyo kutoka watu waanze kuona dunia, yani ile watu waanze kuona hii nature hiyo iko hivyo hivyo, yani si kitu ambacho kila mtu ati anajua hiyo. Na hata watu wa sayansi pia kukwambia, watakwambia mambo mengi nini na nini, lakini hiyo ni ya Mungu mwenyewe. Yaende yarudi. Sasa hii yataingia sasa hivi, sasa hii yako karibu kuingia. Sijuzi tulikuja alikuwa ndio alikuwa yanaingia, ndio alikuwa yanazidi kuingia.
Yalikuwa yamejaa. Yalikuwa yanaingia.
Sasa hii yataingia, alafu baadaye ndio yatoke, alafu yaingie tena.
Yatoke.
Asubuhi ile saa 12 kama masaa kama haya, saa 12, saa 12 kasoro hapo ndio atakuwa pia na anataka yaingie tena. Yaani vile anafanya mchana ndio vile usiku itafanya.
Oh. Oh.
Basi ukiona kama
Unaona kuna majamaa wawili huko, sijui kama unaona wale.
sasa ile ni njia weza.
Kuna possibility maji ijae wakiwa huko ndani.
Sasa sisi siku nyingine tukitoka mapema kule job tukija, tutakuja tushike njia mpaka
Hiyo njia mpaka kule ndani.
tembee mpaka kule. Ile ni njia hata haina, hata naweza tembea hata hivi hivi ndivyo. Haina miba.
Kuna ile kwa sababu kuna ile pipe ya network pia imepita hapo ndani hapo.
Haina miba ile.
Haina miba. Oh, hiyo ni ya watu wote ambao wanapita.
Ukienda pale kuna maji mengi yanapita hivi, hivi ambayo alikuwa anatengeze kwingi. Na pale napo pia kuna mahali maji huwa yakifura kule ndio huwa yanatokea pale.
So kuna njia.
Njia maji huwa yanatokea yanamwagika huko. Na kama kurudi pia huwa yanaenda alafu yanaenda
Oh.
yanaenda divert na hapo. Tutaenda siku nyingine tukienda hapo. Sasa ukiona kama zile waves ziko nyeupe nyeupe kama vile, huwa ni ubaridi sasa. Baridi ni nyingi. Sasa ukienda na nini, usiende na chombo chako kama vile boti. Utaenda angushwa na nini na upepo.
So ni wavuvi wakiona ile white white ile, tayari wanajua hatuwezi enda kule. Lakini chombo chako kiwe kina nguvu.
Oh. Ah. Wow.
Tunaona maji vile hivi tayari siona hii. Sasa ni upepo huu.
So huo ni upepo.
Hapa chini. Ni upepo huu. Unaona inafanya ile shape ile sasa.
So hii maji, so unaangalia pale deep sea, maji inachezea tu hapo. So which means kuna mawe hapo.
Pale kuna mawe. Unaona pale kwenye ile white ile.
Eh.
Sasa pale ni kama hapa hivi.
Ni ukuta.
Oh, ni miamba.
Sasa pale ni mwamba.
Mwamba sasa uko hapo.
Ukisonga pale mbele kuna mwamba mwingine kama ule. Ukisonga hapo mbele sasa, yaani ukifika kwenye mwamba ndipo.
Oh, yani imeenda kila nini? Eh.
Inaenda step.
Eh.
Ambao sasa ile wave, ile wimbi sasa likitokea kule huwa ni kubwa, ile wimbi ni kubwa. Sasa vile linakuja huku likifika kama pale linaingia ndani, lingine lapita. Ushanielewa? Lakini kama Mungu aliweka ile ni kupunguza ile nguvu.
Oh, ah, nimekuelewa hapo. Ile pressure, ile pressure.
Ikija inaingia ndani, nyingine inapita na juu. Ikijafika pale kwenye mwamba mwingine inaingia ndani, nyingine inapita na juu.
Ingine inapita na juu.
Hivyo hivyo yaja mpaka hapa kwenye hii white. Yanaingia ndani, sasa ndio tupata la mwisho, sasa ndio tupata ile ambayo latufikia huku ile. Huwa ile limepunguzwa punguzwa sasa mpaka limebaki.
Oh.
Lile ndio lafika huku sasa. Lakini ingelikuwa ti wimbi likitoka kule hakuna miamba.
Ah.
Ingelikuwa hatutoshi huku. Ingelikuwa likija laja.
Kweli kweli kweli.
Sio kwa hivyo. Sasa kule ni mawe. Mawe ndio yanaweka samaki.
Oh, mawe ndio yanaweka samaki.
Mawe ndio nyumba za samaki.
So wavuvi wanaenda kwa hizo mawe kutega samaki hapo hapo. Ah.
Wakija wanatembea wanakula nyasi, wanalisha tu kama vile wanyama wa msituni wale. Wanalisha tu kama vile swala.
Wanamwagia chakula.
Wazee wanamwagia chakula.
Ah.
Lakini sasa kumwagia chakula ni wewe watega sasa.
Okay.
Asi ukiona unaanza kurudi.
Pale mafundi wangu.
Kwa mbele, kwa mbele tuone. Nilipata injury hapa pia last. Wakati natembea tembea hizi mawe zilikuwa sharp. Mama yangu. Yes. Ambia Carlos atungu. Si tuende tuchukulie huko mbele. This is Kilifi County, bro.
Ambia Carlos.
Si nini, si ni inapiga tu hesabu za nini. Sasa
Tena. Unaona
hii inaitwa beach gani? Tuliambia ile siku inaitwa
Sultan Beach.
Sultan Beach.
Sasa wana miti vile. Si ati ni hiyo miti ni unaona shape vile.
Oh, hii hapa hii.
Unaona ile shape. Sasa ni upepo ndio huo unafanya. Inakuwa vizuri hivi.
Oh.
Ndio unaona. Zingine
Ah.
unasikia kuna mangrove.
Eh, mangrove, mangrove.
Mangrove na mimea.
Ah.
Mangrove haimei hati kwenye
Fresh water.
bamboo ndio inamea kwa fresh.
Eh, bamboo ni kwa fresh water.
Hizi zote ni shamba za mabosi.
Ah.
Kuja kukuta. Kwa kuna njia ni ile ile sasa
Ah.
kule sana shine
Aha.
ama hapo Sultani. Sasa unaona wale ndege wale wanaruka wawili wana
Ah, wale wa black hao.
Sasa wale ndio nilikuwa nakwambia wale wanaingia chini ya maji wakatafuta samaki. Ndivyo.
Ah.
Wakatafuta samaki, wakamdona wakamwona.
Kama bata, lakini bata asami yule anaingia deep.
Kuna aina mbili ya bata, ile inaitwanga aje ile? Bata mzinga. Bata mzinga ingia kwa maji tena.
Bata mzinga ni wale wakubwa, wale wa
Umeniuliza kuna aina mbili ya bata.
Ah, kuna ile ya kuvua ya kuchukua samaki kwa nini?
Bata mzinga ni wale wa kupiga kelele.
Eh. Sasa maji ndio huwa inaleta nini hiyo hizi hapa.
Hizi ni mangrove hizi. Watu mangrove.
Mm.
Ile maji ndio inachimba huko.
Sasa huku ndani kwa hizi potholes hizi.
Kwa hizo sasa ni inanyanya maji.
Ah.
Katika na
Oh, inatandika huku inachimba.
Chimba.
Ah, alafu inaacha vitu zikiwa sharp bana.
Sasa kule kuna watu ya mfano kubwa.
Kubwa.
Kubwa ile
Alikufunika mtu yote.
ya usiku.
Eh.
Sio tulisikia mpaka huku siku hiyo.
Mm.
Kubwa kubwa. Lakini kama haya yale haya.
Mm.
sasa huko kuko hivi pia.
Mm. Uko ndani.
Huko sasa kuko hivi.
Pale kuna ile white kuna, lakini zile za pale sasa unaona?
Ah. Ah.
Mbwa, the higher you go, kula kitamu.
Dekula. Mm. We Mohamed yako huko ndani usiingie.
Sasa hii the higher you go, ukiwa kule wanakupa.
Height above sea level, eh?
Eh?
Sasa unaona tukichimba maji sasa, tukichimba kisima mpaka joto hii
Ah. Oi hapa.
na ndio upate maji.
Ocean problem.
Na hii sasa.
Sasa huwa ukipata maji huwa umefika hii level hii sasa.
Mm. Mm.
So unajua tunaendelea kwenda mlima.
Mm?
Ushanipata sasa.
Oh.
Sasa kule kwenu nyinyi, si
Tunaendelea kwenda mlima.
Mm.
tukipata maji kwa futi kama 10
Mm.
pale ambapo tuko sasa tufanya kazi tupata kama kwa 8 ama kwa mita.
Mhm.
Yeah. Height above sea level, eh?
Kwa vitu kama hizo.
Oh, yeah, nimepata hapo.
Sasa utaenda kwengine ukachimbe mpaka usizi upati.
Mm. Kweli.
Utapata tu miuto mengine imepita huko.
Mm. Mm. So right now tuko Sultan Beach hapa na mzee wetu Carlos. Mangrove hii. Ah. Mm. Sasa hizi mawe ambazo ziko hapa, wewe ambao unatembea miguu tupu kwa sasa hivi, hazikuumizi miguu nini?
Haya mawe yanachoma sana.
Eh.
Tena tukikungua.
Na umesema pia kuna nutrients ambazo unazipata wakati unatembea kwa hizi mawe.
Kwa
Mm.
hii ardhi sasa.
Mm, hii ardhi hapa. Mm.
Kuna vitu una gain yani. Ndio maana sasa uweza toka hapa ukaenda kama bara ama ukaenda kama mahali nyingine.
Ah. Ah. Mm.
Unaweza kuta kama weather na kama vile wewe sasa kutoka kule ukija huku lazima ukute changes.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu wewe umezoea kunyaga
Ile mchanga mchanga.
mchanga kule ardhi.
Ni hata ni loam soil, loam soil.
Umezoea kunyaga ile.
Mm.
Mimi nami nikifika kule lazima nitasikia weather.
Imebadilika tofauti.
Kwa sababu ya vile tunakanyaga.
Ah.
Pia kuna minyoo mwali wangu.
Ah, minyoo. Mbona ingia kwa miguu?
Si unaona wame sasa wame hii minyoo imekula maji.
Oh. Mm. Hii hapa hii. Mm. Hizi ni minyoo, mafia minyoo.
Unaona hizi mashimo? Minyoo, alafu wale crab wadogo wadogo.
Eh, crab wadogo wadogo pia eh.
Crab wadogo wadogo.
Mm. Asa ndio wale crab wanaliwa ama ni crab gani wanaliwa?
Crab ambao wanaliwa, crab wengi wanaliwa.
Eh.
Na sasa kuna vile watu wengine wanavyo vile anaweza amua crab kule mimi crab huyu aliwe na nini, lakini
Oh.
wao
Wale ni wa majini tu peke yao.
wale wa kwenye tope na kuna kwenye maji.
Mm.
Hii inaisha aje sasa?
Iko na uhai.
Inatembea inakula.
Haitembei, lakini lazima iwe
Inakula.
kuna uhai.
So ni mnyama ama ni mmea?
Mmea kwenye mawe. Ni mmea. Sasa ila lakini
Oh.
Find aje skeletons, eh?
hii ni zile ambazo ni kati ya zile ambazo zinaitwa Livingstone, lakini hii si stone hii. Lakini Livingstone pia zimo humu. Zile ambazo samaki wanajificha humu.
Oh, ukiwafukuza alafu wana
Ni mawe ambayo yanaishi, yanakuwa na uhai. Ilivunjwa kijaribu huko inakufa.
Oh.
Sasa likija linabadilika rangi utajua. Ni nyasi. Kuna samaki wengine wanakula hizi.
Oh.
Sasa imekuwa kama golden cotton.
Imekuwa koto.
Kama mattress.
Yeah. Yaani kuna zile nyasi ambazo ziko na miba miba zinakuanga black ama ni gani?
So huku ndio yamea.
Eh, miba black kwa maji. Inakuanga sharp.
Sasa wale si nyasi, wale ni wanyama.
Inakuanga samaki.
Wale ni wanyama? Eh?
Samaki wale.
Wale ni wanyama.
Nyama.
Samaki wengine wanakula wale.
Kama last mmoja alinikuta tukifanya nini pale.
Wanadunga.
Nakwambia alinidunga hiyo miguu
Kanidunga.
Nilikuwa nakwambia nilikuwa namwambia
ikakwama kwa mguu karibu 3 months. Eh. Sasa wakati natoka ndo nikawasikia mguu imeanza kuleta ile uzaa.
ndio nilikuwa namwambia msiende kule kwenye nyasi.
Oh.
Kwa wewe hapo.
Hata kama hizi ndo zinaliwa na samaki.
Nyasi hizi zote. Kule ukienda huko deep.
Ziko ndani ya maji.
Sasa hizi ng'olewa nyingi saa hizi.
Hizi eh.
Life in ocean, eh? Wewe mwenyewe unaweza ishi pale katikati.
Wewe?
Mbona usiishi? Utaishi.
Eh, hapa wewe na njaa. Ukiwa mwogeleaji unaweza simama hapo. Ukiwa mwogeleaji unaweza simama hapo.
Ngoja basi.
Ngoja maji.
Hiyo chupa
Inakuanga nini? Eh.
Lakini sasa kila chupa. Sasa unaona hawa ni wadudu hawa.
Wadudu?
Ukiwa ndani ya maji sana wanamea.
Aina gani?
Hawa na sijui kama in English wanaitwa
Sasa Carlos, ukisema huwezi fungua chupa mtu fulani mwenye ako mahali fulani akwe sawa.
mimi siwezi fungua. Lakini inaweza kuwa haina kitu. Yaani si ati nyingi ziko hivyo.
Beach ambayo inatoka mvua ya upepo ambayo ukiangalia wingu limetanda huko nyuma, so tunajaribu kukimbia hiyo mvua isituweze kutupata. So muda huu tutakuwa tunakomea hapo ili tuendelee next week. Tukiwa na mzee wetu ambaye anatuongoza hapa.
Ishafika tayari. Hey! Hey! Shida tupu. Lakini Carlos, tumeshukuru umetusaidia kuexplore kidogo bana.